Yes, karibu sana na tunayo interview leo na msanii ambaye kutokea record label ya Kings Music na anafahamika kwa jina la Tommy Flavour. Alitambulika rasmi kipindi ambacho Alikiba alikuwa anatambulisha tour yake, alafu rasmi zimeanziwa kuachiliwa kazi zake hivi karibuni, kipindi ambacho wengine wakiwa wametoka kwenye hiyo record label, yeye ndo anatambulisha kazi, ina maana yeye ndo kanogewa, yani ndo kaanza. Tunaye leo, kuna baadhi utakuwa umeyasikia sana yakiendelea na ameyajibu, na kuna baadhi huenda hujayasikia kabisa, leo atayajibu. Karibu, mimi naitwa Vido na tuko na Tommy Flavour. Ni aje?
Shwari bro, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Mimi ni mmoja wa watu nimesikiza wimbo wako mara nyingi na nimeupenda.
Nashukuru sana bro, much blessing.
Ni Alikiba kanogesha ama ni bado naamini ni wewe tu kama wewe? Alikiba sawa nafasi yake, lakini wewe pia umefanya poa.
Mimi akishine Alikiba, nikishine mimi, tukishine wote, mi naona vyote ni sawa kwa sababu mwisho wa siku ni kazi yetu sisi wote wawili, na amenogesha of course, na ndo nilichokuwa nakitaka akinogeshe kwa sababu angefanya labda chini ya kiwango ingekuwa labda mbaya kwa upande wangu, lakini ameonyesha support kubwa kwa sababu mpaka ameamua kufanya kitu kikubwa.
Yeye kanogesha.
Ni support kubwa sana kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi naona ni kama kitu kikubwa, naona ni kama zawadi.
Okay.
Yeah.
Ndo hii kazi pekee mmerekodi ama kuna nyingine, na kwa nini mliitanguliza hii? Mwingine ukimuuliza hivyo atakwambia kwamba aturekodi kama tatu, lakini yeye akachagua itoke hii. Nyewe kwenu ilikuwaje?
Sisi kwa upande wetu, unajua si mara kwanza management yangu ilikuwa na mpango wa kutoa EP wakati tunaachia kazi mmoja mmoja. So wakati nataka nitoe EP, kuna matatizo ya, unajua ile janga la corona sasa hivi lime take over. Kwa hiyo tukawa tumepostpone, tumesogeza kidogo mbele. Na lakini katika album tulikuwa tuna mpango kwamba tutoe album ambayo ina video full. Kwa hiyo hii video ya mimi na Bro Ali ilikuwa tayari tushashoot, iko ndani. So tukaangalia upepo, tukaona kwa sasa hivi tukiangalia hili swala la corona na tukisema tutoe EP kwa mpigo, hatuwezi jua situation itakuwaje. Kibiashara inakuwa una wasiwasi au hauko sure. So tukaamua tuanze na wimbo wa kwanza ambao huu ndo I think wimbo wa kwanza tumeutambulisha, na ni wimbo ambao ni katika nyimbo bora katika EP. So yeah.
Okay, safi. Wengine watajiuliza kwa nini isingekuwa kuhusu corona kama kweli mlikuwa mnaangalia hichi kipindi cha corona, nyie mkaangalia hiyo wimbo ambao umezungumzia maisha mengine ya mahusiano ya kimapenzi na nini. Kwa nini isingekuwa corona? Labda kwa sababu mmeacha kutoa EP kwa sababu ya hili janga la corona. Kwa nini sasa msingeimba wewe na Ali kuhusu corona? Kwa sababu tuliona hata Ali alikuwa anaongea sana kuhusiana na hizo kitu.
Tungeweza kuzungumzia kuhusu corona. Nafikiri sio tu kwenye wimbo. Uzuri ni kwamba, au uzuri au kwa bahati nzuri au mbaya, wimbo tulisha urekodi kabla hata corona haijaingia na tulisha shoot video. Umeona? So kuna kwenye baadhi ya nyimbo zangu ipo, kuna nyimbo ambayo ina message ya corona lakini iko different, lakini ina message ya corona pia katika stock yangu. Lakini kwa kipindi hichi tumeona wasanii wengi wakitoa corona, na mwisho wa siku hii ni industry na iko katika hali ya business. Hatuwezi wote tukatoa corona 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 watu wote, lakini naamini ujumbe unafika na nguvu ya serikali inahamasisha wananchi kuchukua tahadhari na vyombo vya habari na wasanii wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ujumbe unafika. Na kipindi hichi tumeamua kutoa wimbo huu kwa sababu mziki ni burudani mwisho wa siku. Tunajua kuna elimu lakini mwisho wa siku vile vile ni burudani. Kwa hiyo tumetoa nyimbo hii pia, kuna watu tunajua na miss this kind of music kwenye industry, yeah.
Safi. Umesema EP iliahirishwa kwa sababu ya corona. Hamkuwaza labda kwa sababu kuna msanii mwingine kutokea WCB ametambulishwa naye kwa style ya EP, au mkuona mbona yule katambulishwa kwa EP na imeenda, no matter kwamba kuna corona?
Unajua mimi sisi na management yetu hatufanyi kitu kwa sababu fulani kafanya. Hatushindani na mtu. Sisi tunafanya mziki ili wao wanafanya katika hali ya kunikuza, sio katika hali ya kufananishwa na mtu au kushindana na mtu. Mimi na style yangu na management yangu ina plani zake. Kwa hiyo inaweza kuwa kipindi hichi ikatoka album ikafanya vizuri, lakini labda tukaachia kwa next time ikafanya vizuri zaidi, au hivi tunavyojipa muda Maandalizi mbeleni anaweza inatupa nafasi kuandaa maandalizi makubwa, kwa sababu mimi ni msanii ambaye bado nazidi kukua. Kwa hiyo vitu vingine tunaangalia tu ni strategy, na strategy zinatofautiana. Strategy yetu sisi haiwezi kuwa sawa na management nyingine. Kwa hiyo kwa management nyingine wanaweza kafanya na ikatik, lakini kwa upande wetu sisi tunaweza tukawa tuna vision zingine. Kwa hiyo kama mtu mwingine ametoa na so hiyo management yote inaweza ikafanya na ikafanya vizuri. Kwa hiyo ni strategy tu za management. Yeah.
Safi. Tumeona wasanii wengine kama msanii wa Harmonize naye katambulishwa, msanii mwingine katambulishwa na wewe umetambulishwa. Hawa wawili wamewekewa nguvu. Wakawa wanashangaa hata kwenye media tour, kwenye nini. Au Alikiba, watu wanaweza wakajiuliza kwa nini hatumuoni Alikiba kwenye tour zako hizo kwenye media au kwenye pushing nyingine ya kwamba nyimbo imetoka, kuna hichi jamani msisahau, yani kuhimiza ule mwamko kwamba endelee kukufuatilia, au anaamini wewe ushafanyaga kazi za muziki kwa umekuwa kwamba uhitaji sana hiyo nguvu kubwa kama wengine wanavyofanyiwa.
Nafikiri Ali anatoa support. Sidhani kama hajaposti, ameposti wimbo karibu mara nyingi, kila siku lazima aposti. Lakini tukizungumzia kwa upande mwingine, kwa sababu support watu wanashindwa kuelewa support. Kwanza kitendo cha kufanya tu, kuna wasanii wangapi ambao wanaishi kufanya kazi na Ali? Wako wengi, lakini mpaka ametoa hiyo platform, tumefanya kazi, tumeshoot video, ni support kubwa. Kunisaini katika lebo yake ni support kubwa. Umeona? Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo amesha support mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna vitu, unajua sasa hivi mambo yako mengi, huwezi jua mtu anapitia nini. Kuna ugonjwa sasa hivi wa corona, huwezi kumtembeza mtu tu kila sehemu. Hapa hata yenyewe tumekuja kukuibiabia, umeona? Kwa hiyo sasa hivi sio kama kipindi kile. Kwa hiyo huwezi kusema unamlazimisha mtu lazima twende kwenye interview, no. Lakini tutakuwa tunaangalia, tukiona kuna possibility ya kuja pamoja, tutakuwa tunakuja pamoja. Yeah.
Safi. Wenzako wameondoka, wewe umeingia. Hujaona kile ambacho wao wamekiona kwamba tumekosa hichi ndio maana tunaondoka. Wewe ukaona hapana, mimi nitapata hichi ndio maana naibaki.
Sidhani kama, unajua kila mtu ana muono wake. Sidhani kama wao walichokiona wao ni wote tumekiona. Basi hata Abdu naye angetoka K2, kwa sababu wote walisainiwa wakati mmoja. Labda mimi sijakiona, lakini Abdu anaweza kama amekiona au K2 anaweza kama amekiona. Kwa hiyo mimi siamini kama changamoto kwenye kitu chochote cha mafanikio, changamoto zipo. Na mimi changamoto naichukulia ni kama sehemu ya kujifunza au kama sehemu ya kunijenga. Sichukulii changamoto kama ni sehemu ya kuniangusha. Kwa hiyo kama hakuna management yoyote sio kuwa na changamoto, kwa sababu management zinaendeshwa na mwanadamu na wanadamu wana weakness. Kwa hiyo kama wao labda walikuwa wanaona management ya Kings ina matatizo sehemu fulani, nafikiri wangezungumza, au kama walizungumza, au kama kuna lolote ambalo liko sawa. Mimi kwa sababu wameondoka hawakuniambia, kwa hiyo siwezi kusema labda walichokuwa nakiona mimi nimekiona au nakifahamu au ni kweli au kuna nini.
Hamjazungumza lolote hata mpaka sasa hivi.
No, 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 no. Mpaka sasa hivi.
Kwa hawakuwahi kuwa washikaji zako tofauti na kazi.
No, ni washikaji zangu sana.
Kwa nini sasa hajaweza kushia bana, sisi tunaondoka bana, wewe piga kazi.
Sasa hapo mimi ndo nakuwa sijui, sina uhakika kuhusiana na hilo, labda kusema kuongelea kuna nini nyuma, nini ambacho kinawasababisha wawe hivyo, lakini mimi sijui, ila nawatakia kila la heri kwenye safari yao. Yeah.
Okay. Na hakuna mikataba kama walivyoeleza, na hata Kiba aliongea kwamba hamna mikataba, ni chuo, ni sehemu ya kufundishana na kutoka. Umeridhia kufanya kazi bila mkataba?
Mimi na makubaliano. Yeah.
Mna mkataba au mna makubaliano?
It's like a contract, kwa sababu mkataba, kuna mkataba aina mbili. Kuna mkataba wa kuzungumza na mkataba wa maandishi. Kwa hiyo mkataba ni mkataba.
Kwenye mmezungumza tu.
It's not only kuzungumza. Kuna mikataba mingine siwezi kuchambua, like iko hivi, iko hivi, iko hivi, lakini mkataba upo kati ya mimi na wao. Yeah.
Maana tusije tukasikia mwisho wa siku na wewe unataka kutoka, lakini wanazuia nyimbo zako zisichezwe, wanazuia mapato yako ya YouTube au kwenye show ukiwa unaingiza na wao wapate. Hii hayo yako sawa kabisa, tusije tukayasikia mbeleni.
Mimi nafikiri sio kama, si lazima mpaka tufikie katika hiyo situation. Management yote inaweza kawa nzuri au mbaya. Msanii anaweza kawa mzuri. Sisi hapa tunauliza maswali, lakini tunauliza maswali kwa upande wa management, lakini hatujui about artist. Ali hajawahi kuzungumza kwa ubaya, au si kama miaka yote waliokaa na Ali hakuna vitu ambavyo wamemkosea. No one knows. Kwa hiyo huwezi jua pia kuna kitu gani kingine kimetokea kati ya Ali na wao. Labda wao kuna kitu pia walimess up, Umeona, kwa upande wao. Kwa hiyo sidhani kama swala la contract linaweza likanifanya mimi mkubwa au likanifanya mimi niwe chini, as long as nina imani na watu ambao wanafanya nao kazi, kwa sababu unaweza ukaingia contract na mtu akawa tapeli, still bado akakudhurumu.